السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال تعالى: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunarudi kuendeleza silsila ya kisa miongoni mwa visa vya Qur'an, ikiwa ni kisa cha Aswhaabul kahf. Qissatu Aswhaabul kahf tasliyatan lisahabati alkiram. Mwenyezi Mungu anakielezea kisa hiki, anawasimulia mu'minin hasa masahaba wakati inateremka Qur'an kuwaliwaza, lituziha anhum alahzan, wanaposikia kisa hiki itakuwa sababu ya kuondoka huzuni walizokuwa nazo na dhiki ambazo wanaziona, shida zinazowakabili. Kwa sababu kisa hiki cha hawa vijana Aswhaabul kahf tashabuhun gharibun baina ma waqa'a fi Makkah fi bidayati al-Islam wa baina ma yaqa'u ala haula al-fitya. Kisa cha Aswhaabul kahf ni mfano unaofanana vizuri sana, tashabuhun gharib, ni mfano ambao uko karibu sana na yale yaliyotokea Makka mwanzo wa Uislam, fi fajr al-Islam. Nini yaliyotokea mwanzo wa Uislam? Kana almuslimuna fi Makkah yuwajihuna al-awdaa nafsaha allati wajahaha haula al-fitya. Masahaba walioamini mwanzo wa Uislamu walikuwa na shida na dhiki ambazo kama hizi wanazokutana nazo hawa vijana. Wale walioamini mwanzo mwanzo wa Uislamu haikuwa ni kazi rahisi, ilikuwa tabu sana. Baadhi yao wameuawa, baadhi yao wametishiwa maisha yao, wengine wameteswa, wameachwa na njaa, wameadhibiwa sana. Mfano wa Ali Yasir, familia ya Yasir, Sumaya binti Khayyat na mumewe Yasir na mwanao na mtoto wao Ammar bin Yasir. Familia hii walikuwa wakiadhibiwa, wamefungwa kwenye vigingi, wanapigwa mijeledi, baba na mama na mtoto, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita wakati mmoja, anawaona, anawaambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, subirini, Mwenyezi Mungu anawaahidi janna. Bilal bin Rabah tunamfahamu alivyoadhibiwa, alivyoteswa. Na hawa vijana ikhwata alkiram, kama tulivyoeleza, kanu min khirati shabab alqaum, walikuwa ni vijana wametoka familia kubwa, min buyutin adhima, wametoka nyumba za maisha ya raha kweli kweli, abnaul muluk, walikuwa vijana wa wafalme. Yaishuna wa yakuluna ma ladha wa tab, wanakula vyakula ghali, wanavaa mavazi thamani, wanakula vyakula vizuri. Walakinnahum lamma balaghathum da'watu almasih alayhi salam, lakini baada ya kufikiwa na da'wa alikuwa akitangaza Masihi Isa ibn Maryam, waliamua kuchukua msimamo an yakunu ma'al haqq, wasimame na haki, waamini la ilaha illa Allah bila shariki ma'a Allah, hawana haja ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hayata ma'a alhaq, na hakuna raha unaposimama na haki. Wengi waliosimama na haki hawakupata usingizi tena.
Hawakupewa heshima, walidhalilishwa kweli kweli. Lakini hawa vijana walipopata da'wa hii waliamua kusimama na haki namna itakavyokuwa. Na walipata vipi hii da'wa? Wanatarikhi wanasema baada raf'i Isa alayhi salam tafarraqa alhawariyuna ila thalathati aqsam. Aliponyanyuliwa mbinguni Masihi Isa ibn Maryam, wale wanafunzi wake walioitwa hawariyun wamegawanyika makundi matatu. Minhum man qutilu, kundi lingine waliuawa. Wa minhum man samadu ala alhaq, kuna wengine waliamua kusimama na haki. Wale waliosimama na haki waliuawa na wale Mayahudi, qatalahum alyahud. Wa minhum man irtaddu, kundi la pili walirtadi, mastata'u an yuwajihu alalam watadhib, walishindwa kukabiliana na zile dhiki. Wa fi'atun farru bidinihim wa hajaru fillah, na kundi la tatu waliamua kukimbia, wabaki na imani yao, wakahama kwa ajili ya Allah, wakaacha miji yao. Hawa waliokimbia ndio walipitia maeneo haya, walifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa vijana wakaipata hii dini, kwa hivyo wakaamua kusimama na haki. Tulieleza hawa vijana hawakuonekana siku ile ya sherehe, na kila familia baba na mama anatoka na watoto wake. Familia zote zilionekana kwenye sherehe ile ya kutoa sadaka kwa wale masanamu, kuomba wale masanamu. Ikabidi hawa vijana watafute walikwenda wapi. Walitoka moja moja, wakakutana walikokutana, wakaamua msimamo wao. Mfalme aliamuru waitwe. Walipoitwa kwa mfalme, wasema sisi rabbuna rabbu samawati wal ard. Mfalme akawaambia, la, mimi sina haraka na nyinyi, kesho mrudi hapa mnipe majibu. Mutaamini imani ya wenzenu ama mutasema nini? Vijana hawa baada ya kupewa muda wa siku moja walienda kukaa kikao chao, wakashauriana, wakasema wale vijana, nahnu alana tahta almuraqaba, mujue kwamba sasa tuko chini ya macho ya mfalme, tunachunguzwa na tutafuatiliwa na askari wa mfalme. Mnaonaje tutakapoamua kurudi, majibu yetu hatutabadilisha, imma an yaqtuluna wa imma an yu'iduna ila millatihim, ima hawa mabana watatua ama wataturudisha kwenye mila yao. Mnaonaje turudi kwa mfalme? Mfalme atatoa amri kuuawa sisi kama alivyotutishia tayari. Imma an nauda ila millatihim, ama tukubali kurudi kwenye shirki. Basi wale vijana baada ya kushauriana wakasema, la, sisi tusirudi kwa mfalme, tuamueni tukimbilie kwenye usalama sehemu nyingine. Fa'u ila al-kahf. Ushauri waliotoa ni kwamba tutokeni katika mji, twendeni tutafute sehemu tujifiche. Ikiwa tutatafutwa hatukuonekana, tutaendelea na safari yetu kwingine, na Allah subhanahu wa ta'ala atatuhifadhi na imani yetu. Kwa hivyo hawa vijana wameamua kutoka kwa pamoja, wanakwenda ardhi nyingine, wanatafuta usalama, wabaki huru na imani yao. Vijana hawa walipotoka, inasemekana ilikuwa ni karibu jua laelekea kuzama. Adaduhum mukhtalafun fi, idadi yao kuwa ni wangapi ni kauli yenye khilaf. Baadhi yao wanasema ashkhasun thalatha, ni watu watatu vijana hawa, na akaongezeka wanne umbwa wao. Wengine wanasema walikuwa wanne, umbwa ni watano, wengine wanasema walikuwa watano. Basi hisabu ya mukhtalaf, lakini Qur'ani baadaye itatupa jawabu mbele, kaulu rajih ni ipi. Kwa hivyo walipokuwa wanakwenda njiani, walikutana na bwana mmoja analisha mifugo yake. Akawauliza wale vijana, kwa sababu hali aliyowaona wana wasiwasi na hofu. Wakamweleza ikiwa wamechukua ahadi ataficha siri yao.
Wakamweleza imani yao na sababu iliyowafanya wao kukimbia. Yule bwana na yeye akasema, basi na mimi niko pamoja na nyinyi, na mimi nitafuatana na nyinyi, tufe pamoja katika imani hiyo. Kwa hivyo akaunga ule msafara. Kwa kuwa jua lilikuwa limezama tayari, wale vijana wamekwenda wajadul jabal, wakakutana na jabali. Walipona lile jabali wakaona watafute sehemu ya pango wajifiche ndani. Kwa hivyo wakaingia ndani ya pango ile. Walipoingia ndani ya pango, iltajau ila Allah, walimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. La taama wala sharab wala zad ma'ahum, hawakubeba chakula wala kinywaji wala chochote. Wakamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Idh awa alfityatu ila alkahf, Allah anasema walipoingia kwenye ile pango wa vijana, qalu rabbana, ewe Mola wetu uliyetuumba na ndiyo tulokuamini wewe, atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashadan, ya Rab, tupe rahma zako na utufanyie mazingira yenye amani na usalama. Rabbana atina min ladunka rahma tawalla amrana. Wale vijana wanaambia Allah, wewe ndiye mlinzi wetu, wafiqna lima tuhibbu wa tarda, tuwafikie tutakayoyafanya yawe ni yale yanokuridhisha. Najina min alqaumi adh-dhalimin, tuokoe na mfalme na askari wake wanaotaka kutudhulumu juu ya imani yetu. Hayyi lana khalasan min haula, ya Rab, tuokoe na dhiki balaa za watu hawa, sisi tumeelekea kwako. Hapa hawa vijana wamemweka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku zote mwanadamu hinama yaltajiu wa yaludhu bihi wa yahtami bihimah, anapojiweka mikononi mwa Allah na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala kutaka nusra ya Allah, Mwenyezi Mungu hayuko mbali, Mwenyezi Mungu anampokea. Faqad malaka kulla shay, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemiliki kila kitu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibna Adam utlubni tajidni fa idha wajadtani wajadta kulla shay wa idha futtuka fataka kulla shay wa ana ahabbu ilayka min kulli shay. Allah anasema ewe mwanadamu, utlubni tajidni, nitafute mimi utanipata. Fa idha wajadtani wajadta kulla shay, ukishanipata mimi umepata kila kitu. Wa idha futtani au idha futtuk, na mimi nitakapokuepuka wewe, fataka kullu shay, kila kitu kitakuwa mbali na wewe, kila kitu kitakuwa kando kabisa. Wa ana ahabbu ilayka min kulli shay, na mimi ndiyo kipenzi wa kila kitu kwako. Kwa hivyo hawa vijana wamezungumza na Mola wao wakiwa ndani ya ile pango. Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, samiul qarib, anasikia kwa karibu sana. Nini alichofanya Allah subhanahu wa ta'ala walipoingia ndani ya ile pango? Wakawa na mazungumzo baina yao kwa muda fulani, kila mmoja akachukuliwa na usingizi, wa pili akachukuliwa na usingizi, wa tatu, wakajikuta wote wakawa wamelala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Darabna ala adhanihim, yani tuliyaziba masikio yao. Mwenyezi Mungu asema darabna ala adhanihim. Mwanadamu anapolala hufumba macho yake, walakinna al-udhuna tabqa maftuha. Wewe hata kama umefunga macho, lakini masikio huwa yako wazi. Al-udhunu alatu istiqadh, mwanadamu huamka kwa sababu sikio halizibi. Mtu anapolala mahali ana usingizi, lakini kuna fujo, kelele, anaamka, hawezi lala. Ili Mwenyezi Mungu awapumzishe hawa vijana wapate usingizi, aliziba masikio yao kusipenye sauti yoyote, hata kama kutapiga radi kubwa kubwa, sauti ile haitapenya kwenye masikio yao. Mwenyezi Mungu akawapumzisha. Allah subhanahu wa ta'ala akatuonyesha karamat haula alfitya. Mwenyezi Mungu akatuonyesha maajabu aliyoyafanya ndani ya pango la hawa vijana.
Angalia anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala namna gani Mwenyezi Mungu na yeye humfanyia mambo ya ajabu. Allahu waliyu alladhina amanu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa tara ash-shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimal wa hum fi fajwatin min. Jua linapochomoza, linapopanda lile jua, taqriduhum dhata al-yamin tazawaru an kahfihim. Mwenyezi Mungu anaeleza maajabu aliamuru lile jua Allah subhanahu wa ta'ala, ta'tihim ash-shamsu sabahan mujaniba, lile jua linapochomoza linawakwepa wale vijana, linachomoza likiwa kando na mili yao. Yaatihim min nuriha faqat biduni ashi'atiha, ule mwangaza ndio unapenya ndani ya lile pango, lakini miale ile jua haifiki kwa ile mili yao, usije kaumia na jua. Wa idha gharabat, na jua linapozama, taqridhuhum dhata ashimal, lile jua linapita kando kushotoni mwao. Wa hum fi fajwatin minhu, na ndani ile pango wako sehemu wazi, jua linaweza ingia. Mwenyezi Mungu kawa anawalinda na jua la asubuhi na jua la jioni, jua linapozama, sababu hili linaathiri katika miili yao zaidi. Haya ni maajabu aliyowafanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hivyo, Allah anasema wanuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata al-shimal, tunawageuza kulia, tunawageuza kushoto. Allah subhanahu wa ta'ala tawalla riayatahum, Mwenyezi Mungu amechukua ulinzi juu ya hawa vijana. Mtu anapolala kwa ubavu mmoja muda mrefu, unaoza ule ubavu, anakuwa na maumivu, lakini Mwenyezi Mungu akawa anawageuza, ameweka malaika hasa, kazi yao ni hiyo. Tuache hawa vijana katika usingizi wao, tutarudi tena kukutana na wao. Na umbwa yuko mlangoni mwao katika ile pango, basitun dhiraihi bilwasi, amenyosha miguu yake, mikono yake chonjo kabisa, na macho ameyafungua. Lau utatokezea utaona yuko hai, anaweza nimaliza akanichana chana mwili wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatueleza yaliyoendelea kuhusu hawa vijana katika aya zinazokuja mbele. Dhalika min ayati llah, haya ni maajabu ya Allah aliyoyaonyesha kwa hawa vijana. Man kana maa Allahi kana Allahu maa, anayekuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu na yeye yuko naye. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.